Mwanangu, sasa umeshakuwa mtu mzima, na ninavyokuona ni kwamba nilikuwa naona kama vile bado ni mtoto mdogo, lakini kusema la ukweli, wewe sasa hivi ni mkubwa na unaweza kujisimamia mwenyewe. Swala la ndoa ni swala kubwa mwanangu, sio swala dogo. Unaingia katika majukumu, inabidi uyabebe majukumu yako wewe kama baba. Usimwache mkeo hata siku moja akachukua majukumu ya ubaba kwako.
Baba, ninashukuru sana baba yangu. Nitajitahidi kuweza kutimiza kila kitu kama baba wa familia. Nitajitahidi kuweza kumfanya mke wangu akawa ni mtu mwenye furaha na asiyekosa chochote katika uwepo wangu. Baba yangu, nitajitahidi kama wewe baba yangu kwa kadri ambavyo unavyopigania familia yako. Na kushukuru baba yangu kwa kuniunga mkono katika hii safari yangu mpya.
Wewe ni kijana wangu mwanangu, nawezaje kuacha kukuunga mkono? Wewe ni lango langu, ni mtu ambaye uliyeniheshimisha katika hii dunia na kunifanya nikaitwa baba kwa mara ya kwanza kabisa. Robert, nakumbuka kale katoto kadogo nilikokapokea mikononi mwangu nikiwa nakitazama kakiwa kanatabasamu. Tabasamu kila wakati katika nyumba yako mwanangu lisikosekane. Haijalishi una hasira kiasi gani, lakini usifanye watu katika nyumba yako wakaishi kwa woga.
Nakuelewa baba, wewe ni mwalimu kwangu. Nimejifunza vitu vingi kutoka kwako. Naamini hiyo itakuwa ni chachu ya mimi kuendelea na maisha yangu. Lakini pia baba, unanijua Robert mwanao ni mtu wa namna gani. Sijazoea kukasirika, sijazoea kuwafanya watu wengine waweze kukosa amani, na siwezi kufanya kitu kama hicho babangu. Kwa hiyo nashukuru kwa usia wako.
Ina maana huyu mwanaume ameshaelewa kwamba mimi namchuna. Nitawezaje kupata pesa ya kodi? Hidaya mimi. Maisha yamenipiga mpaka kodi yenyewe imenishinda. Ah, huyu mama mwenye nyumba naye ananisumbua kila wakati, hanipi nafasi. Nitawezaje? Hata nikisema nipate kazi sasa hivi, sitoweza bado kuweza kulipia hii nyumba. Nitalala wapi? Hidaya, maisha yangu yamekuwa maseke maseke.
Wifi yangu nakwambia tena, mambo yanavyotaradadi huko nakwambia wifi yangu. Sikwambie mtu. Kwanza wifi umependeza. Saluni wamekuremba vizuri. Wifi yangu tumependeza jamani. Nadhani tukifika pale watu watakuwa wanashangaa, wanajiuliza hawa warembo wameshuka wapi? Wanasahau kwamba mashangazi sio mashangazi, umri umeenda tena, lakini bado vingasti. Tunaonekana vingasti wifi yangu. Kakaangu kaoa jamani.
Nashukuru wifi yangu, asante sana. Lakini hata wewe pia umependeza, tena umependeza sana, na napenda jinsi ambavyo unavyovaa. Unajua Mohana, yaani kwa jinsi ambavyo unavaa vizuri, mtu hawezi kufikiria maneno yako unayoyazungumza ni tofauti kabisa na wewe, na pia vitendo vyako pia ni tofauti na maneno unayoyatoa. Moana, wewe ni binti mrembo.
Nakwambia wifi yangu, au mdomo huu mdomo nikiufungua, kabla sijaufungua watu wanaonaga huyu msichana jamani, nipite wapi nikutane naye? Wifi yangu mdomo unaniponza, tena unaniponza kwa mengi. Wifi yangu nakwambia tena mimi nikianza kuongea wanasema jamani, Kasuku huyu hapa, Kasuku huyu hapa. Mwanaume mwenyewe anakimbia, napata mchumba, mwanaume mwenyewe anakimbia. Yaani hapa nilipo nimebaki kuomba tu kudra za Mwenyezi Mungu ziweze kunishukia.
Usijali Moana, kila kitu ni kwa wakati. Wakati wako bado hujafika. Wakwako atakuwepo na atakuvumilia katika kila kitu. Wakati wa Mungu ukifika ni wakati sahihi. Moana, nikwambie kitu kimoja, ni kwamba usije hata siku moja ukafikiri hao wanaoondoka katika maisha yako walitakiwa kuwepo katika maisha yako. Hapana, hawakutakiwa kukaa karibu na wewe, na ndio maana hayo yote yaliweza kutokea.
Unafikiri sikuelewi hivi yangu? Nakuelewa vizuri, Lakini mimi kinachoniuma wao kunifanya daraja, yaani kama vile wanapita njia. Wifi yangu sipendi, sipendi, najikaza, lakini basi nifanyeje?
Hebu wacha kuwaza namna hiyo, tushuke na tuelekee. Wataingia kanisani sasa na tutakuwa tumekosa kila kitu. Lengo kuu lilikuwa ni kushuhudia kuanzia mwanzo. Hebu twende, hiyo mada tutaongea kwa wakati mwingine.
Natamani kama ingekuwa ni sisi. Natamani kama sisi ndo tungekuwa leo tunafunga ndoa. Natamani kama sisi ndo tungekuwa tumeualika huo umati wote ya unakuja kwa sababu yetu, lakini kwa sababu sio sisi, ni rafiki yangu, tunakwenda kumshangilia. Najua kabisa ndoa yangu mimi na wewe Lati iko njiani. Hebu tizama ulivyopendeza, tizama ulivyong'aa, tizama unavyoonekana mwanamke ambaye ni jasiri na mpiganaji, pambanaji, eh? Lati, nakupenda sana.
Sam, umenifanya mpaka nikaona aibu mpenzi. Nakupenda, nakujali. Wewe ni mwanaume wangu, mwanaume wa maisha yangu, mwanaume uliyechukua nafasi kubwa sana katika maisha yangu. Tokea umekuja katika maisha yangu Sam, nafurahia. Nilikuwa nayachukia mapenzi mwanzoni, lakini kwa sasa niseme tu mimi nafurahi kuwa katika hii boti ya mapenzi na wewe.
Yes, yes, win-win situation. Nikwambia nini mpenzi? Hayo ndo maneno ambayo nilikuwa nasubiri kutoka kwako. Yaani hapa natamani hata nigeuze njia niende nikaoe sasa hivi. Lati, taweza kweli kuvumilia kwa jinsi ulivyonimaliza? Yaani mwanaume nimechanganyikiwa, nimemalizwa, nikamalizika, nikamalizika tena. Mimi mwanaume unayeniona hapa, sisemi, sifanyi na siwezi hata kuwema nikikukosa.
Yaani Sam, una vituko jamani, una vituko kupitiliza. Uwemi wapi wakati unaema? Mm? Kuwa mvumilivu mpenzi wangu, twende tukashangilie ndoa ya mwanangu, alafu baadaye itakuwa ni ya kwetu, itakuwa ni ndoa ya kufana, lakini ya watu wachache. Usisahau hilo. Tutafurahi na natumai kabisa tutaishi milele kwa furaha na amani katika nyumba yetu.
Jamani, ai, yaani umevaa kidogo kufanane na mimi. Unajua hata mimi nilitaka ninunue gauni kama hiyo. Tuachane na hilo hapo, nao nachelewa jamani. Si muda wa kufunga harusi umefika au hujaja kwenye harusi hii?
Oh, sikujua, lakini nadhani watafika tu. Hakuna haja ya kuzungumza mambo yote hayo, bado muda, bado kama lisaa lizima, na watu unaona wameshaingia. Unaweza tu kutafuta sehemu ukakaa na kuwa mvumilivu na kusubiria. Nadhani hii ni harusi ya watu, sio harusi yako kusema kwamba unapanga ni muda gani ambao utafanya kitu hiki ama kitu kile.
Yaani unavyoongea kama harusi ni ya kwako. Ngoja nikwambie kitu. Huyu mwanaume unayemwona naye kuja kumwoa huyu anayeolewa ni ndugu yangu, na huyo mwanaume alikuwa ni wa kwangu jamani. Mwanzoni alikuwa ananipenda hivyo, unajua nilishawahi kunywaga sumu kwa ajili yake. Kuvaa ile gauni, ndio maana ile gauni linakuwa zito. Yaani najaribu hata kulinyanyua, lakini wapi halinyanyuki. Kwa sababu leo ingekuwa ni siku yangu jamani, ingekuwa ni siku yangu.
Iwapo angekuwa ni ndugu yako kama unavyosema, sidhani kama ungekuwa unamsema sasa hivi. Ingekuwa ni siku yako kivipi? Unafikiri kwamba mwanaume anapangiwa ni nani wa kumwoa? Sikiliza nikwambie, msichana, ni vyema kuheshimu maamuzi ya mtu. Kama ukupata nafasi ya kuweza kuwa naye, usianze kukaa na kumsema vibaya. Huu unayezungumza naye hapa ni rafiki wa bi harusi kipenzi. Kama wewe ni ndugu yako, basi mimi ni rafiki yangu.
Jamani, kwani nimesema kipi kwa ubaya? Yaani mimi kuongea tu hivyo ni kawaida yangu. Mdomo wangu uwaga unaongea vyovyote unavyotaka, wacha makasiriko. Tuko kwenye harusi jamani, hatuko kwenye msiba wala kukasirikiana. Nilikuona tu umevaa gauni ambayo nilitaka kuinunua, nikaamua kuweza kukuongelesha. Wacha niende na shughuli zangu. Watu wana makasiriko, ni hadithi tu tunapiga. Hata anajua kwamba aliyoyafanya sio mazuri, mpaka mimi nikaachika.
Yaani huyu msichana ni kama hajaelewa kabisa.
Hata hajanielewa ni kitu gani ambacho nilichomaanisha. Anawezaje kumsema Ana vibaya namna hii? Mwenda wazimu huyu. Yaani kidogo aweze kunibadilishia mudi yangu ya kuwa hapa. Lakini kwa sababu leo ni siku ya rafiki yangu na nimesema kwamba leo nataka rafiki yangu awe na furaha, nitaendelea kuwa hapa. Ila ningemkomesha. Mwangalie kwanza anavyotembea. Nguo yenyewe imemlemea.
Sasa huyu mama Ana na huyu mtoto wake wameenda wapi? Wanajua wanaweza wakakuta watu wote wameshaondoka. Eh? Huyu mama yako mkubwa hajui kwamba hapa watu wanaenda kwa muda, na hao matajiri wenyewe mbona hawaonekani? Kuna harusi yote inaendelea hapa? Sije ukakuta sisi tumechafua makabati bure, tumeenda tumeharibu, tumepindua kwenye makabati bure, eh? Manake sioni mtu yoyote ambaye anakuja hapa. Naona watu wanaingia, lakini wale wahusika wakuu hakuna hata mmoja, hata mmoja.
Shangazi, uliwahi kuona wapi bi harusi anaingia ukumbini kabla hata ya bwana harusi? Haijawahi kutokea hiyo. Itakuwa ni maajabu, tena maajabu sana. Kuwa mvumilivu, watakuja. Sidhani kama watakuwa wako mbali. Si unaona hata mchungaji mwenyewe hajafika. Nani anafungisha ndoa hiyo? Ama ni wewe eti shangazi? Una hasira shangazi. Susubiri.
Sasa wewe unavyosema hivyo, mchungaji unamjua? Mchungaji uliwahi kukutana naye? Kila wakati nakuona pale nyumbani, hata siku moja sijawahi kukuona kanisani. Sasa huyo ni mchungaji gani unakutana naye? Hmm? Hawa wamechelewa, bibi harusi hajafika, huyo bwana harusi mwenyewe hajafika. Ujue namna gani hii ndoa ambavyo watu hawaitaki kabisa. Hakuna yoyote ambaye amefika hapa. Inakuwa ni huzuni tena mkubwa. Mimi nitaondoka zangu, wala sina muda wa kupoteza hapa.
Kama kweli unaweza kuondoka shangazi, huwezi kuondoka kwenda mahali popote, unabaki tu kuwasumbua watu. Mimi nilikwambia tunawahi sana, tusubiri kidogo, kwa sababu sherehe itaanza saa 1. Wewe ukakataa, ukasema twende. Angalia sasa tulivyokuja kusimama hapa mpaka tumechoka. Wao watakuja. Na mimi mchungaji namjua, mimi huwa nasali hilo kanisa, japo siendi kanisani kila siku. Kwa hiyo kuwa mvumilivu, watafika.
Mwanangu, mimi naamini kabisa nimelea mtoto ambaye ana upendo na watu na pia anajali watu wengine. Sina wasiwasi kabisa na huko unakokwenda, kwa sababu najua hekima yako na jinsi ambavyo unavyoishi na watu ndivyo utakavyoenda kuishi na huko katika familia yako mpya. Mwanangu, sitaki leo iwe ni siku ya uchungu na huzuni, lakini nataka utambue mama yako nipo kila wakati kwa ajili yako.
Mama, wala usiwe na wasiwasi na mimi. Nafurahia sana hii siku kuweza kufika, kwa sababu naenda kumwoa rafiki, naenda kumwoa mtu ambaye ninayempenda katika maisha yangu, ambaye naona kwamba niko tayari kuweza kumkabidhi maisha yangu. Mama yangu, yale yote ulionifundisha, yale yote ulionionyesha, yale yote uliyokuwa ukiniongoza kuyafanya, nitayafanya, na ninakuahidi sitokuangusha.
Nalijua hilo mwanangu, lakini usifike huko na kwenda kunisahau mama yako. Kumbuka furaha, huzuni, kila nyakati tulizopita pamoja. Najua utapata familia mpya, lakini pia usitusahau familia yako ya zamani. Unajua wewe ni kila kitu katika maisha yangu na kutegemea katika kila kitu mwanangu, hata ushauri pia. Kwa hiyo unapopata nafasi unikumbuke.
Mama bana, unazungumza kama nakwenda kupotea ama nakwenda kufa ama sitorudi tena ama vile niko mbali na wewe, lakini kumbe niko karibu. Nitakuja kila wakati kukusalimia mamangu kipenzi ninapopata nafasi. Namwamini pia mwanaume anayenioa ni mwanaume ambaye anakupenda, na ndicho nilikuwa naomba katika maisha yangu katika nyakati zote, kupata mwanaume ambaye ataijali familia yangu na mimi mwenyewe. Yaani naona mama ulivyojipamba. Mama umejipamba, naona leo mzee Frank atachanganyikiwa. Huku sijui amchague nani, huku amchague nani. Twende tuwai, tusije tukakuta nafasi yako imeshachukuliwa, kwa sababu najua huko kuna yule mwanamke mwingine.
Anasubiri akae pembeni ya baba. Sasa pale atakapokuona, najua namna gani mama ambavyo utakavyomfurusha, atakavyoona aibu, atajua yeye siku zote ni wa kutengwa tu, ni wa kando kando. Twende mama yangu.
Hivi unaona anaweza kuniweza kweli mimi mama yako? Rian, mimi ni mrembo bwana. Frenki hakukosea kabisa kuweza kunichagua mimi, hakukosea kuweza kunifanya mimi nikawa mke wake. Robert amepata mama, tena mama kijana, mama mrembo. Huyo mwanamke ataenda kukaa tu mbali na sura yake ya uzee. Kwanza haeleweki kama ni mwanaume au mwanamke. Hicho ndo kinachonitatanisha.
Mama, usije ukasema hivyo ukakutana baba amemkumbatia huyo kikongwe. Usije ukarusha mateke kwenye harusi ya watu. Robert atakuchukia katika maisha yake yote. Mama, kama una vitu vyako ambavyo umevipanga, hebu viachie hapa nyumbani kwanza, tusubiri harusi ipite. Lakini wewe ni mrembo, sijakataa. Lakini tatizo lako tu dogo mama, ukorofi. Ukiacha hilo, utafika mbali.
Najua mwanangu umeongea hayo wala hukumaanisha, kwa sababu huyo baba yako eti ni mkute amemshika mwanamke mwingine. He, patawaka. Moto utakuwa sio moto wa sasa, moto utakaouwasha hapo, huyo Magi atanyonyoka nywele kwenye harusi ya Robert, kwa sababu sitomuogopa jamani, sitomuogopa. Anawezaje kuwa na nguvu na kwenda kusimama kando ya mtoto wa watu wakati nilipokuwa naenda leba alikuwepo?
Mama, mimi nimekuonya. Oh, angalia, unajua kila mtu anajua wewe ni mkorofi. Haya, ni harusi ya mwanao lakini.
Hebu twende bwana, hao maskini mimi hata wanishughulishi. Naenda kwa sababu ya Robert na chochote kitakachotokea sitojamaza jamani, sitoweza. Nikajua wewe shangazi mtu ndo utakuwa umefika huko wa kwanza. Yaani doeni kumbe bado huko huko mtaani. Hizo pasa pasa unaachana na pasa pasa kabisa. Chakula kitakachokuwepo, wale ni matajiri, sio maskini, hawana hali ngumu ya maisha. Pale leo ndo pakwenda kutakatisha tumbo, tumbo liseme asante na shukuru kwa hichi kidogo ulichonipatia. Shangazi mtu, ulitakuwa wewe umevaa magauni mizigo sasa hivi, unapita huku na kule ukivutia, lakini huko huku nyumbani wacha mimi niende, sije nikachelewa kabisa.
Yaani mimi niache shughuli zangu, niache shughuli zangu, eti naenda kwenye harusi. Harusi ya nani? Kakangu yuko wapi? Si yule mwanamke alimfukia kakangu huko chini akamuua ili asiweze kusherehekea hata matunda ya watoto wake, mtoto ambaye hata hatujui kama ni wa kakaangu. Halafu nikasherehekea, hata kaka yangu hilo kaburi litatetemeka, hilo kaburi halitokaa vizuri, kwa sababu yaani mimi eti nikasherehekea sherehe ya mtu mwingine.
Unawezaje kusema hivyo? Ina maana huyo mwanamke alimuua kaka yako wakati tunajua sote kaka yako alikuwa na ugonjwa wa moyo, sijui pressure, sijui sukari, ndo akafa. Doini, wakati unaendelea kukasirika mwenzio huku anaendelea kubarikiwa. Wewe mtoto wako yuko wapi? Anahangaika tu hapa na yule baba wa mochwari hana chochote ambacho anachokipata. Yule baba wa mochwari atakuja kumwacha hapo.
Yaani huyo mtu anayeongea, huyo mtu anayejaribu kufungua huo mdomo na kuongea, yeye ndo mzigo zaidi. Wewe ndo wakuniambia mimi hayo maneno, wakati wewe ulikuwa unakaa na mtoto wa mume wako na uliweza hata wakati mwingine kumnyima chakula. Unafikiri kwamba hatujui? Wewe na huyo mwanamke unayeenda kwenye harusi ya mwanaye ni sawa tu, kwa sababu njaa ndio inayokusumbua. Mandawa, unaweza kutangulia huko na kwenda kula. Mimi sina njaa, nina vyakula vimemwagika huko nyumbani kwangu, hata pa kukupeleka sijui.
Ati vyakula vimemwagika? Tunajua kabisa namna gani ambavyo unaishi kwa tabu. Vyakula gani viweze kumwagika?
Mama, hebu shuka huko kwenye gari twende. Baba namuona anatutizama jamani. Alafu mama, mimi na wewe hatujazungumza vizuri. Usije ukakuta leo unaenda kukaa pale mbele, unakaa na baba. Manake baba anavyokuangalia, anajua kabisa kwamba unaenda kukaa naye. Muache. Mama mwenye mtoto ndo akae pale mbele. Siku nikiolewa mimi mamangu, wewe utakaa pale mbele. Tena utatamba vile unavyotaka.
Usije ukaanza kelele na ule mwanamke bure mkaharibu harusi ya Robert.
Mwanangu, ni bora nikakaa huku mpaka mambo yakaanza. Tukishaanza hiyo shughuli na mimi nitaingia ndani. Baba yako atataka kuniongelesha sasa, na mimi sitoweza kunyamaza. Siwezi kukaa mbele, hilo nilishaliwaza kitambo. Hapo mbele atakaa baba yako na hao shangazi zake na watu wengine. Kama mama yako hatokuja, basi nikiitwa labda chochote ndipo nitaenda, lakini siwezi kuchukua nafasi ya mtu. Mimi sio mjinga kiasi hicho.
Namwona kaka Robert kwa mbali. Nadhani wataanza hivi karibuni. Bi harusi naye atakuwa njiani akiwa anakuja. Twende tukatafute siti ya kukaa ili tuweze kuwashuhudia vizuri. Mama, najua una wasiwasi, lakini iwapo hautokuwa karibu na baba, hakuna kitu chochote ambacho kitakachotokea. Na ninajua yule mwanamke atakuja. Hawezi kukaa nyumbani na kutulia wakati mtoto wake anaoa. Mimi namjua vizuri mama yangu. Hebu twende bwana, shangwe na nderemo zimeanza.
Naombea hii siku ikapate kuisha vizuri, kwa sababu namjua si anavyopendaga drama za hapa na pale. Mimi sitaki kabisa leo drama, na natumai hii siku ya huyu mtoto itakwenda kupita vizuri, kwa sababu Robert sio mtu ambaye anapenda hayo mambo yote eka eka. Natumai wazazi wake watosimama wenyewe kwenda kumtia aibu mtoto wao. Twende mwanangu, ngoja nishuke tuweze kwenda.